Hatukuona ukaribu wako bwana Messi na Alikiba, ila siku sasa hivi karibu tunaona ukaribu wako zaidi na Alikiba. Ukaribu wako na Alikiba unatokana na nini na umeanza lini hasa?
Alikiba muda long time tangu nasoma nimekuwa ni mtu ambaye kunifuatilia. Uzuri mimi nilisoma na mdogo wake anaitwa Zabibu. Kwa hiyo kwa nikipita pale Kariakoo alikuwa ananiona, najua Sharobaro pia nilikuwa namuona. Kwa hiyo ni bro wa muda mrefu. Hiyo kuwa karibu kwenye picha kila muda ni kitu ambacho pia si maisha yangu na wala yeye pia sio maisha yake. Yeah, kwa hiyo ikitokea mara moja unatuona vile unatuona, lakini ni family, ni brother wa muda mrefu sana. Yeah.
Hatumaanishi labda hata ukaribu ambao sio kwa kwenye picha, hata ukaribu labda wa kazi, ukaribu wako
Shida ya hali yeye pia sio mtu wa kupenda picha. Na shida ya mimi pia sio mtu wa kupenda picha na sifa. Kwa hiyo sasa tuna unajua ni ndege wawili ambao wanaruka, yaani wanaendana. Yani mimi sio mtu wa vitu vingi, hali ndo kabisa, yani hata hataki hivyo vitu ambavyo vije vingi vingi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumekutana sehemu lakini usione picha, tunaweza tukawa tupo sehemu usione chochote. Tuzoee tu kwa sababu sisi ndo tumeshachagua kuwa hivyo brother. Ndo tulivyo.
kutokana na ukaribu wenu mkubwa kwa sasa ambao unaonekana ameamua kuonyesha, kuna stories zinasemekana ni wewe ni kichwa kipya cha Kings Music. Ni stories za kweli, na kama sio za kweli, taarifa za kweli zinasemaje kutoka kwa Rich Mavoko?
Kings ni familia. Familia yangu na ni kati ya lebo ambazo zinafanya vizuri na unaona kabisa kama nilivyokuambia Ali ni bro ambaye najua na long time. Kwa hiyo mimi kuonekana nipo karibu na Kings ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye unaelewa. Sijui umenielewa, ni kitu cha kawaida sana na ni watu ambao tuna click muda wote. Ndio maana niko na Tommy na Abdu Kituga. We good bro. Hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Tusitegemee kumuona Rich Mavoko ndani ya Kings Music.
Kama familia utategemea utamuona pale sana.
Kikazi nazungumzia.
Kikasi tunashirikiana vizuri na tunaenda kushirikiana vizuri zaidi. Yeah.
Kwa maana unaweza kusainiwa muda wowote sasa.
Na masuala ya kusainiana nafikiri hivyo ni vitu ambavyo wenyewe mentality za bongo za kutaka kujua vitu ambavyo pia hata sisi hatuviwazi. Usifanye hivyo.
Hivi kitokea Rich Mavoko hataki kusainiwa, labda dau kama la shilingi ngapi, mtu anakuja na management yake anamtaka Rich Mavoko. Na vigezo pia vitakuwa ni vipi?
Nafikiri Rich Mavoko sasa unamtoaje sijui pale bilioni Kidi, nafikiri ni swala la uongozi. Mimi nakuwa sihusiki tena. Kama unaweza mtoa pale bilionea Kidi. Unacheza na bilioni inatosha.